Karibu sana, tumalizie episode ya 10 ya Dr. Love. Utakumbuka kilichokuwa kimetokea baada ya kijana kuambiwa ukweli na ex wake, alienda zake ufukweni mwa bahari. Wakati alipokuwa hapa, binti alidhani kwamba kijana alikuwa anataka kujiua. Kwa hiyo kijana akamwambia, hapana, nilikuwa sina nia yoyote ya kufanya kitu kama hicho. Nilikuwa na hichi kijikopo, kwa hiyo nilikuwa nakitupa kule, baadaye nikaona kwamba natupa taka ufukweni, kwa hiyo nikawa naifuata lile kopo kwenda kulichukua, ndio maana ukadhani labda naenda kujitupa kule. Kwambia vipi lakini unaniambiaje? Labda ni kitu gani tunaweza tukafanya hapa kuacha kama kumbukumbu. Mara ya mwisho nakumbuka uliniambia hapa ni mahala ambapo basi kama una jambo lako lolote umelibeba ni sehemu ya kuliachia.
뭐부터
Akamwambia basi mimi niko tayari. Mwana akasema basi mimi nafikiri itakuwa ndio mara yangu ya kwanza, lakini niko tayari. Nataka kuziachia hisia zangu zote za chuki na kubeba kinyongo na mambo yote. Binti naye akasema na mimi nataka nimwachilie kabisa yule mwana yule, kwa sababu tayari nishaachana naye. Kwa hiyo nataka kabisa kabisa nimsahau.
사실
Basi moyoni anasema ukweli ni kwamba mimi tayari nimeshaanza kumpenda John Young. Kimoyo moyo hapo. Basi kijana naye akatupa kitu fulani, akasema sasa na mimi naachilie basi hisia zangu zote za kumchukia mtu yoyote kwa sababu tumeachana.
세하게 세게 쫙 잡아당겨야 돼.
Sasa hapa unaweza kuona Slibo yuko pamoja na mwanadada Hana, wako wanakunja shuka. Mapenzi yameshaanza kukolea hivyo. Basi wanaelekezana, vuta kwa nguvu.
둘.
Alafu tunakumuta hivi. Fanya hivyo tena mara mbili. Sasa mbona unakumuta zaidi ya mara mbili? Kidogo akafanya kwa nguvu. Kajikuta kamvuta binti mpaka wamekumbatiana. Sasa hii ilikuwa kama surprise. Haikuwa kama ni kitu ambacho alikuwa amekikusudia. Sasa unaweza kuona kabisa Slibo amebaki katika hali ambayo yeye mwenyewe hakutarajia. Kija yuko pale pembeni anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa kidogo akatokea Daina. He, Hana, unafanya kitu gani hapo?
살살 잡아당겨야
Basi unaambiwa Hana kabadilika pale pale.
야.
Mbona umenivuta kwa nguvu namna hiyo? Sasa wewe ndio uliniambia nifanye hivyo. Wakaanza kubishana. Wewe umeniambia nivute kwa nguvu. Basi unaambiwa hey, kabidi Hana kujifanya anaendelea na shughuli zake kama kawaida, wanakunja kunja mashuka pale nje. He, nyie wawili mko pamoja?
사랑한 사람이
Au labda pengine ndo mmeanza mapenzi. Sasa wakati huo anazungumza hayo mambo, Yeonju sasa kijana aliyeachwa akawa anamtazama rafiki yake Kija pale. Anasema da, hese, huyu ndo rafiki yangu ambaye girlfriend wangu aliamua kumpenda, sio? Kumbe namwangalia mtu ambaye girlfriend wangu ameamua kumpenda kuliko mimi. So kimoyo moyo kanyamaza, hajasema chochote. Wakati huo basi unaweza kuona Daina akaamua kutangulia zake ndani. Kijana naye Kija akiwa anapiga story pale na Yeonju. Yeonju akasema kusema ukweli ninasikia njaa sana. Basi Slibo akasema jamani, sasa hivi mtu akisikia njaa akajipikie mwenyewe. Mmeshamsumbua sana Hana. Siku zote hizi yeye ndo amekuwa anawapikia misosi. Kila mtu sasa ajipikie mwenyewe.
기다려.
Basi unaambiwa Hana akasema haina shida, mimi nitawaandalia chakula. Sasa wakawa wamebaki marafiki watatu pale nje. Yuko Slibo, yupo Kija pamoja na Yeonju. Wanaendelea tu kupiga story wao kwa wao. Basi unaambiwa Slibo akasema jamani, mimi nataka kuongea na nyie. Baadaye wakamuuliza nini kinaendelea? Kwani nyie mmeshajua? Basi alipowauliza hivyo akasema mbona kila mtu anajua?
내가 한
Kivipi? Kwamba nyie mmeshajua tayari kwamba mimi nampenda sana Hana?
어떻게 말하는데
Ah, haiwezekani. Mimi mwenyewe nilikuwa bado nimechelewa kujua kama nampenda. Nyie wajinga nyie. Sasa unajua mambo ya vijana tena. Wako kwenye ghetto moja.
하나도
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia pia Hana anajua kwamba mimi tayari nampenda? Wewe kwani nini kinaendelea kwenye kichwa chako? Kuna kitu gani tena hapo kingine kimebakia?
하고 가야지.
Alafu inabidi basi umfuate kama mwanaume, umwambie hisia zako.
슬기야.
Unajua leo ndo siku yetu ya mwisho kuwepo hapa Slibo. Kwa basi kijana akaanza kuchora script. Ni kijana fulani hivi anafikiria vitu kabla hajafanya. Akasema ah, okay. Basi kama ni hivyo, hebu fanya kitu kimoja. Nenda kampotezee potezee muda kidogo Hana ili niandae mazingira ambayo basi nitaweza kumwambia kuhusiana na hisia zangu. Basi akaenda kwa Hana, basi huyu sasa ni Yeonju. Kampata Hana yuko jikoni. Hana alikuwa anatengeneza tengeneza kahawa pale, akawa anampigisha story.
애들 아예 다 불러서
Unaonaje tukimwalika kila mtu kuja kunywa kahawa? Basi akawa anataka kupiga simu. Jamaa akamwambia hapana bwana, hakuna haja. Unajua wako busy, kuna vitu wanafanya. Lakini hivi Hana, mimi kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
누나한테
Hana akamwambia unataka kuniuliza kitu gani?
그게 뭐냐면 아, 다인
Akasema yani hivi Daina, kuhusiana na Daina. Jamaa akasema, binti akasema sawa, nakusikiliza. Sasa nataka kusikia hilo swali.
언제부터 좋아했어요?
Hivi wewe, yeye ameanza kupenda lini kusoma soma vitabu hivi na story stories au hadithi za mapenzi?
사랑할 때였나?
Ukweli ni kwamba siku ya kwanza ambapo tulikutana mara ya kwanza, ndio siku ambayo niliona ni mapenzi yake katika kusoma soma sana vitabu yameongezeka. Sasa akisema siku ya kwanza anamaanisha siku ambayo pia walikutana na wakawa wapatia lifti hawa vijana wengine. Wakasema lakini hebu niambie, Hivi nyinyi mmeanza labda pengine mahusiano ni wewe pamoja na Daina?
다 오빠들이
Basi kijana akapata kigugumizi akasema, kivipi? Kwa nini umesema hivyo? Sasa anamwangalia kwa oga kama vile Hana kashajua nini.
되게 많은데.
Akamwambia, basi tuachane na hayo. Utapenda kunywa kahawa ya aina gani? Basi akacheka akamwambia Hana, hivi kwa mtu kama mimi unadhani labda nitapenda kitu gani labda zaidi ya kahawa ambayo unachanganya na maziwa? Akamwambia pia mpenzi wako pia atapenda kitu cha namna hiyo. Basi unaambiwa kijana akaongea hayo maneno, lakini kifua kimejaa upepo, anaogopa kinoma.
이따가 저쪽에도 좀 부탁해. 나
Basi unaweza kuona Slibo pamoja na Daina pamoja na Kija waliamua kwenda kule katika shamba la Machenza nyuma kabisa hiyo guest house.
좀 봐주세요.
Wakawa wamepatana kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa kidogo yanaruhusu kijana kuconfess hisia zake kwa binti Hana. Basi unaweza kuona wakati Kija akiwa pamoja na Daina, basi walikuwa wanataka kumshauri binti Daina alikuwa anataka kumshauri Slibo kuhusiana na nini ambacho ni cha kufanya. Lakini Kija akamwambia wala usijaribu kwa sababu hata kusikiliza. Basi unaambiwa Daina akawa anamwambia Slibo, inaonekana ushamzimikia sana Hana. Basi tayari unaweza kuona mtu ambaye ameshajua ile siri ni Daina. Kwa hiyo bado rafiki yake hajajua kama basi leo nini ambacho kitakuja kutokea. Basi walipoteza muda kidogo, lakini wakati huo Kija pia alimuuliza kitu fulani. Alimuuliza kitu fulani binti Daina kwamba na wewe utatumia muda huu kumwambia nini mpenzi wako au kijana Yonju ili naye ajue kwamba unampenda. Kumbuka mara ya mwisho alimuomba namba. Sasa kuna kitu fulani kiwa kimetokea kule jikoni. Kwa hiyo basi Hana akawa anamkimbilia rafiki yake yani Daina kwenda kumwambia kinachoendelea. Sasa akakuta kuna vijitaataa vimetengenezwa kwa chini na nini. Kidogo akaona taa zimewashwa kila mahala. Basi kama ambavyo unaweza kuona hapo chini kuna chata imeandikwa Ruthless Love, mapenzi ya ukatili. Hiyo ndio season ambayo inafuata baada ya season hii, na nataka nikwambie itakuwa ni season moja kali sana. Ruthless Love ni moja ya season ambazo nataka nikwambie, yani hatumwi mtu dukani, hatumwi mtu dukani. Ni bonge moja la season. Jiandae kuanza kupata season kali.
방금
Cha muhimu tu mashabiki zangu, mjitume, mjitahidi kushare kwa kila hali. Hatimaye basi kijana Slibo alimfuata basi binti na kuanza kumwambia. Akamwambia wewe ni mwanamke ambaye tangu nilipokuona jicho langu halibanduki, yani naweza kujikuta na kutazama zaidi ya sekunde 3 na kuendelea. Kumwambia ukweli ni kwamba mara zote tunapokuwa pamoja najikuta basi nafanya vitu ambavyo vinanifanya nataka nikufanye ufurahi tu.
귀찮을 누나한테 어제랑 누나가
Akamwambia hata jana usiku umenitokea ndotoni na leo pia nimekuwa nikikwaza sana.
하잖아요.
Na kama ambavyo wanasema ndoto ni yale ambayo pengine wakati mwingine unakuwa umeyapitia. Akasema kusema ukweli kwangu mimi wewe ni mtu muhimu sana. Kijana sasa yuko katika kujaribu kuzielezea hisia zake. Mkononi kuna vitu alikuwa amevishika. Kabla hajampa akamwambia lakini Hana,
저
mimi nafikiri kwamba sasa anajaribu kujieleza, anamwambia mimi nahisi kama nimetokea kukupenda. Binti aliposikia hayo maneno ilikuwa ni moment ambayo ni special sana. Basi hakusema chochote kwa wakati ule, lakini ilikuwa kama vile amestuck. Akamwambia kutokea sasa hivi labda pengine nayoyazungumza yanaonekana ni ya kitoto, lakini nataka tu nikwambie, imebidi nikwambie haya kwa sababu nilikuwa najua hatutaonana tena baada ya leo.
오늘 몰라
Kwa hiyo imebidi nitumie nafasi hii kukuelezea.
감귤 건강한 누나가
Akamwambia leo pia nimekuletea baadhi ya vidonge ambavyo vitakusaidia kwa afya yako, ni vidonge muhimu sana, lakini pia nimekuletea dawa ambayo itakusaidia kwa ajili ya michungwa yako ambayo wewe unaipenda sana.
누나
Basi hivi vyote alikuwa amempatia akiwa anajua kwamba vitamfanya awe happy. Na baadaye tunamwona pia Hana anatabasamu pia. Basi hii ni siku ya 100, hii tunayoonyeshwa hapa ni siku ya 100 baada ya wao kuanzisha mahusiano. Umependeza sana. Naona umeamua kupendeza kwa ajili ya siku yetu muhimu. Sema ndio, haya twenzetu mtoko basi. Basi hawa wakaondoka zao. Leo walipanga kwenda lunch pamoja baada ya kufikisha siku ya 100 katika mahusiano. Wenzetu wanatumia kipimo cha kuhesabu siku. Zinahesabu siku, wanahesabu siku 100. Kama mnazitimiza zile siku 100 na kila kitu kinaonekana, basi wewe unaona kabisa huyu ni mtu wangu, tunawezana, naona kila kitu kitakwenda sawa, basi mnaweza kuamua kwenda kwenye hatua nyingine.
와 여기
Siku 100 za kwanza ni kama vile rais anapoingia madarakani huwa wanampa siku 100 za kwanza kuona katika zile siku 100 atawezaje kuwashawishi wananchi kwamba kweli yeye atakuwa ni rais bora. Kama ambavyo unaweza kushuhudia mambo siku ile basi ilikuwa ni mazuri sana. Binti alikuwa anajaribu kujimake up kila muda, kila sekunde, basi tu katika kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa poa, kumvutia mpenzi wake. Mwambie unajua leo ni siku ya 100 tangu tumeanzisha mahusiano, na enjoy sana.
Sema basi wakati huo wakiwa wako pale wanapata kinywaji, rafiki yao sasa Daina naye akaja. Jamani, naona mmewahi kabla ya mimi. Ah, leo nimemaliza mtihani. Unajua tena mambo ya mwaka wa tatu. Binti yuko chuo. Aisee, vipi sasa? Hivi lini nao utaamua kuwa na boyfriend? Sema da, labda nitakapopata kazi. Samahani, tuletee bia 5. Kwa hiyo hapa basi marafiki wale wengine kama Kija pamoja na kijana Yeonju wote nao walikuwa wamealikwa. So timu yote wakiwa pamoja wanatimia wanakuwa watano. Kwa basi kila mtu akawa amevuta kiti na wakaanza kupeana hongera na nini, pongezi. Basi kila mtu anamshukuru mwenzake kwa namna yake. Wote sasa ni kundi la marafiki, lakini unaanza kuona inatoka kuna urafiki inaenda kwenye mapenzi.
연락하고 지내자며.
Basi Yeonju akaanza kumtania Daina. Akasema mimi nilijua kwamba unataka tuwasiliane. Basi Kija akauliza kwani hamjawasiliana?
너가 하면 되잖아.
Na Daina naye akasema mimi nilidhani labda wewe utanipigia. Basi Kija akajitetea akasema lakini mimi hujanipa namba yako.
너 내 번호 몰라?
Kwani hauna namba yangu? Hebu subiri kidogo. Basi binti akaingia kwanza kwenye pochi lake. Katoa simu yake, akamtumia message sasa. Kumbe binti yeye ana namba ya Yeonju, akawa amemtumia message.
중고 땅콩 싫어.
Ha? Unasemaje? Imeandikwa nini? Second hand, yani kwamba kitu gani unamaanisha? Hello?
여보.
Sasa huyu mtu ambaye amempigia simu si mwingine isipokuwa ni Daina. Wakawa wanapigia na simu wao kwa wao. Kuna namna ambavyo kijana alikuwa amemsave Daina kwenye simu yake. Unakumbuka tukio la Daina kuletewa keki ya karanga na boyfriend wake. Kwa basi kijana akawa amemsave hivyo kwenye simu yake. Na anakumbusha vitu vingi ambavyo siku ya kwanza walipokuwa wamekutana na mambo yalikuwa yakiendelea. Kwa basi wakawa wamejikuta kwamba wamekuja pia kugundua kwamba kulikuwa kuna bonge moja la show ambalo linafanyika katika hilo eneo, na mtu ambaye alikuwa anahusika katika kusambaza tiketi na kuziuza alikuwa ni mtu wao karibu kabisa ambaye si mwingine ni Yeonju. Ndipo sasa kila mtu akawa anashangaa. Kumbe Yeonju tuko wote siku zote hizo, alafu kumbe kulikuwa kuna kitu ambacho unakifanya ambacho ni muhimu sana kwetu sisi wote tulitamani kwenda, haujatuambia. Basi cheki Slibo kashaanza kupiga mahesabu. Akasema mimi sidhani kama nitaenda.
100일? 또 다시
Hatimaye moyoni anasema ah, basi wenzetu nao wamepata kusherehekea siku yao ya 100. Nafikiri sasa baada ya hapa itakuwa ni siku ya mwingine. Hatimaye kama kawaida mzigo ukawekwa mezani.
가지고 왔지?
Unajuaga wanapokutana Mara kwa mara huwa wanapenda kufanya kitu ambacho kinawafurahisha. Basi ikawa ni time sasa ya Kija. Kija alitoa kijibao kimoja, sijui kitakuwa kimeandikwaje. Wakamuuliza mbona usemi kimeandikwa nini? Mbona kama unasinzia? Jamaa kwanza ikabidi kushushia kwanza na kinywaji. Sasa wakaanza kuulizana kwani ni kitu gani kitakuwa kimeandikwa hapo? Akasema ah, hili ni swali ambalo kidogo linaboa. Hakutaka kusoma lile swali. Wanadhani kuna kitu gani ambacho kitakuwa kimeandikwa na hakutaka kusoma ili sisi wote tujue. Basi ikafika zamu ya Daina. Daina kutoa kile kijibao akakisoma. Baada ya kusoma kile kibao kimeandikwa ni mtu gani ambaye utapenda kuwa naye kwenye mahusiano, ambaye ni mdogo kuliko wewe au ambaye amekuzidi umri. Basi unaona Hana akawa amemwambia Slibo boyfriend wake, atasema aliyekuzidi umri. Lakini ikawa tofauti. Daina akasema mimi nataka ambaye hajanizidi umri, yani mdogo kuliko mimi.
수하고 홀로도
Na hiyo inamaanisha kwamba basi Yeonju yeye hajamzidi umri, yani ni mdogo kuliko yeye. Mara ya kwanza boyfriend wake alimletea keki ya karanga, boyfriend wake, yani ex boyfriend wake alikuwa amemzidi umri.
괜찮은
Kwa hiyo sasa naona binti ameenda opposite. Sasa hivi anataka ambaye hajamzidi umri.
다섯 글자로.
Basi ikafika au zamu ya Yeonju. Yeonju akasoma kwake ilikuwa imeandikwa, hebu muelezee mtu ambaye sasa hivi unahisia naye kwa maneno matano tu. Akasema kwanza na mambo ya kitoto sana. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa amesoma, lakini akasema pia bado ni mdogo. Nafikiri tunalingana. Basi wakati huo kila mtu akawa anashangaa, huyu atakuwa anamuongelea nani pale? Lakini binti alishaelewa. Unaweza kuona alipopiga kidogo pafu pale, kinywaji na nini, piga bia yake pale mpaka ikataka kumpalia. Sasa ikafika zamu ya Slibo.
내년 소원.
Muelezee kwa maneno matano. Elezea kwa maneno matano vile ambavyo unataka itakavyokuwa ni kama wewe uko kwenye mahusiano baada ya mwaka mmoja unataka iweje. Kijana akaanza kutafakari kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano na binti Hana. Akasema mimi nataka kwenda kwenye trip, yani kwenda safari na mpenzi wangu. Sema unataka twende safari wewe na mimi? Sema ndio. Lakini kwa nini msingetushirikisha na sisi wengine jamani? Basi wengine wako pale nao walikuwa wanatamani sana ingekuwa ni siku yao ya bahati nao wapate nafasi kwenda safari pamoja na marafiki zao. Basi ilikuwa ni happy moment kwa kusema ukweli. Na hapo ndipo season yetu inakuwa imekamilika. Lakini basi haijakamilika mpaka ikamilike, haiishi mpaka iishe. Mimi bado nataka kujua katika kile kijibao kile ambacho alikuwa amekishika Kija, ni swali gani ambalo lilikuwa limeandikwa. Kwa hiyo ndo maana tumerudi tena hapa. Swali linauliza, je, umeshawahi kuachana na mtu ambaye unampenda kwa ajili ya rafiki yako?
Sasa ndo tuna story ambayo tunapewa ambayo wote tulikuwa hatuijui. Kuna kipindi kama unakumbuka, binti alisahau mwavuli na akawa anasubiria baba yake aje amchukue. Siku ile iliendeleaje ile story? Yule jamaa ambaye ni Kija alimwachia binti ambaye sasa ni ex wa rafiki yake, ni Yeonju, alimwachia koti lake. Binti yule anaitwa Juyun aende nalo.
얼마나 깜찍한 딸인데.
Darasani unakumbuka binti alikuwa anawajibu watu wengine pale darasani. Baada ya Slibo kumwambia, yani wewe umemfanya baba yako kuja kukufuata kwa sababu umesahau mwavuli nyumbani. Akawajibu, mimi baba yangu ananipenda sana. Unaona kama Kija alikuwa amenyamaza kule darasani hakusema chochote, lakini ukweli ni kwamba kumbe basi roho yake pia ilikuwa inacheza cheza kila anapomwangalia girlfriend wa rafiki yake. Wale ambao wanapendaga mademo wa marafiki zao jamani. Sasa tazama hapa, kumbe baada ya ile siku kumpatia lile koti hakumwacha aende. Baada ya binti kutembea hatua kadhaa, kijana alimfuata mpaka pale. Alipofika pale akamwambia kuna jambo fulani ambalo mimi nataka kukwambia. Kumbuka hapo ni demu wa rafiki yake. Sasa akamwambia kuna kitu ambacho mimi nataka kukwambia. Ni kitu gani kaka? Hebu ongea na mimi nataka kukisikia. Akajifikiria akamwambia bwana mimi nakupenda. Sasa kaka unampenda shemeji? Sasa unaweza kuona kabisa kwamba kuna mambo kidogo ya kushangaza hapa. Anawezaje huyu kuamua kumuonesha shemeji yake, kumwambia kwamba anampenda licha ya kwamba anajua kabisa ni girlfriend wa rafiki yake. Kwa hiyo siku iliyofuata, I mean siku hiyo hiyo, unaweza kuona rafiki yake alituma ujumbe akisema jamani, kama ikiwa girlfriend wangu ataniomba twende movie, mimi nikikataa, je, labda pengine mnahisi itakuwaje?
얘들아, 나 내 하면.
Basi unaona kumbe kijana alikuwa anajua kwamba yeye pamoja na yule demu ni kila mtu alikuwa na hisia kwa mwenzake. Kwa hiyo jibu la swali ambalo basi inawezekana basi angestahili kulijibu baada ya kusoma kile kijibao kwamba je, umeshawahi kumwacha mtu unayempenda kwa ajili ya rafiki yako? Ukweli ni kwamba ni ndio. Na tumeona kwamba pia basi baada ya binti aliyemwacha kijana Yeonju, walipoketi alimwambia ukweli kwamba mimi moyo wangu upo kwa rafiki yako, yani upo kwa Kija. Kwa namna moja au nyingine, hata alivyokuwa anamfokea fokea binti kule, mimi sielewi kwa nini umeachana na rafiki yangu, wote ulikuwa ni unafiki tu. Umeelewa eh? Basi mchunge sana somo unalolipata hapa, awaangalie nini sana mashemeji zenu jamani, eh? Marafiki zenu. Msiwaache ache sana kuwa karibu na mademu zenu au maboyfriend zenu. Ukiwa na mtu wako mpende kuwa naye karibu. Huwezi jua wakati wote mambo yanaweza kubadilika. Asanteni sana. Haya, jiandaeni basi, kuna season mpya naileta muda sio mrefu, na nafikiri leo tutaanza na episode ya kwanza, bonge moja la season. Na nakuomba basi utakapoingia kwenye kuangalia season mpya, nitie moyo ili niweze kukuwekea mi episode mingi mingi. Hakikisha una share sana, na kingine hakikisha kwamba unakwenda pia kwenye channel yetu namba 2 na namba 3. Mimi nina season nyingi sana, siwezi kuziweka kwenye channel moja tu kama hivi ya YouTube. Ninabidi niziweke pia kwenye channel zingine. Kwa hiyo nina channel mbili zingine ambazo basi nimeziweka linki zake chini hapo kwenye comment. Link ya kwanza kabisa ni channel zetu mbili mpya ambazo basi nawaomba muende mkaguse hizo linki na muweze kucomment, na muweze basi kwenda kwenye hizo channel mbili mpya kwenda kusubscribe. Hakikisheni mnafanya hivyo kwa sababu pia nitakuwa naweka season kule kwenye hizo channel. Kwa hiyo inabidi pia wakati mwingine kama sijaweka episode huku au sijaweka movie huku, unaenda kwenye channel ile nyingine, unaendelea kuburudika, utakuta kule labda pengine nimeweka channel, I mean nimeweka movie nyingine. Nadhani sasa mmeshanielewa eh? Asanteni sana, tutakutana basi kwenye season mpya ambayo basi inakuja inaitwa Ruthless Love, mapenzi ya kikatili, bonge moja la season. Nina imani utanipa like yako, lakini nina imani pia kwamba utanisaidia kushare. Kwa heri kwa